Mpenzi mtazamaji wa Steam KE pamoja na Captain Nyota TV, karibu sana. Leo tuna ujio wa mgeni, msanii bora kabisa ambaye mnamfahamu kwa muda mrefu, anaitwa Enock Bella, na kwa sasa tumeamua kumvizia, maanake alikuwa kwenye mahojiano na Mo Radio, tukasema si kesi, acha tuje na sisi tuweze kuuliza mawili matatu kuhusiana na labda ni kitu gani ambacho kimemleta Mombasa. Kwanza Enock, karibu sana Mombasa bro.
Bana, asante sana mzee wangu, asante sana sana sana.
Labda tukianza kabisa, nini ambacho kimekuleta Mombasa this time?
Kilichonileta Mombasa ni muziki tu, hakuna kingine, ni muziki. Na muziki wangu nimeanzia kwa Mombasa kuweza kwanza kuwaonyesha watu wa Kenya au Mombasa kwamba tayari nimetua. Kwa hiyo mgeni yeyote anapofika bila taarifa, unajua inakuwa ni tatizo. Bora ufike watu wawe na taarifa. Kwa hiyo maana ya media ina maana sasa ni taarifa kuwaaminisha kwamba tayari nimefika. Alafu baada ya hapa nitasafiri tena kuelekea Nairobi hivyo kwa ajili ya huu muziki. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nitaingia sasa na kutoka hapo nitaingia tena maeneo mengine, lakini kikubwa ni muziki. Muziki ndio ambao umenileta Kenya na unahitaji pia kuweza kukuza na kusambaza vizuri kutoka pale nilipokuwa mwanzoni.
Wasanii wengi ama mashabiki wengi wa Mombasa wanajua wewe uko na chemistry nzuri na Shirko. Shirko yuko Mombasa, labda tu wanaweza kuuliza labda umemfuata Shirko ama umekuja tu na biashara zingine tofauti.
Shirko kwanza ni yeye ni part of familia. Shirko yeye yuko eneo ambalo mimi nipo, maana yeye ni producer ambaye ndo mzalishaji, alafu mimi ndo ambaye ni msanii mwenyewe ambaye mimi sasa mwisho siku naenda kuwa ni mburudishaji. Kwa hiyo kwa nini Shirko? Shirko ndiye sababu kubwa ya mimi kuniona leo hapa pia. Kwa hiyo sijamfuata Shirko, isipokuwa mimi kwa kile ambacho alichokiunda Shirko kwa miaka iliyopita ndio hiki ambacho nakiendeleza leo. Na bado kutoka hapa bado ngoma yangu ambao naenda kurelease hivi karibuni, Shirko ndo ambaye anaimix na kuimaster. Yeah. Yeye ndo atakaye mix na ndo mwenye jukumu la kuimaster na kuitoa final kwa sababu ya watu wote, mashabiki wote wapate kusikiliza mziki mzuri. Yeah.
Labda umesema Shirko ndiye mtu ambaye amekufanya umefika hapa kwa sasa. Labda mtu akikutajia Shirko kama hivi, ni moment gani ambao uko proud nayo kushare na Shirko kwenye mziki wako?
Shirko cha kwanza ninachokipenda kwa Shirko kwanza ni fundi sana wa mixing na mastering. Shirko pia producer mzuri. Kingine Shirko pia ndio sababu ya mimi kuwepo hapa, kwa sababu Shirko ndio aliyeitengeneza Yamoto. Tunaweza tukasema Shirko ndio aliyeizaa Yamoto kuwepo hapa leo, ambapo msanii wa Yamoto mmoja wapo ni mimi ambao nafanya na mimi leo mahojiano. Kwa hiyo Shirko ni sehemu kubwa sana ya thamani kwangu. Na mtu yote anayeweza kumzungumzia vibaya Shirko, huwaga na mimi nachomoa mabomu yangu. Mimi sio jasusi, lakini mabomu yangu ambao mimi sasa na mimi naongeaga vibaya. Yaani pindi mtu ukimsikia anaongelea vibaya Shirko, kwa sababu ni mtu ambaye pia hakutaka kumbeza Enock. Kuna producer wa kwanza ambaye mimi naenda mara kwanza ilikuwa yeye ndio wa kwanza kurekodi vocal yangu, anaambiwa mrekodi Enock, anasema Enock bado hajakuwa mzuri kuingia studio, bado hajakuwa tayari kuingia studio. Umeona? Lakini Shirko hakuwahi kubagua, alisema Enock ingia studio record, na mimi niliingia studio na nikarecord na watu wakapenda kile nilichokifanya. Kwa nini usimthamini mtu kama wewe?
Umezungumzia Yamoto, na moja ya kauli ambazo zimekuwa zikisambaa mtandaoni ni kwamba sababu ya kundi kuvunjika ni kwamba kila mmoja alikuwa anataka kufanya mziki wake, labda kwa sababu kila mmoja ana semi zake kama wanavyosema. Nyinyi mlivyovunja kundi na kuamua kujisimamia wenyewe, labda kwako Enock Bella mpaka saa hii umeachieve kile kitu ambacho ulikuwa unataka kuachieve kama solo artist, ama bado unahisi kwamba safari bado inaendelea?
Sisi hatukuwa na uwezo wa kuvunja kundi, kwa sababu kila mtu alikuwa na shauku ya maendeleo ya kupata mafanikio kupitia muziki. Sasa unawezaje kuvunja kitu ulichokitengeneza ambao unaona kabisa kinakuja kukuletea mafanikio? Kwa hiyo kuna watu tu naweza nikasema pia na ambao ni chanzo na ndo sababu. Kuna mambo ambayo pia naweza nikasema ndo sababu au ndo chanzo pia, lakini kingine pia naweza nikasema kwamba ni wakati pia ulishafika sasa kwamba bwana wanamuziki wanatakiwa wakajitegemee. Umeona, sio wenyewe kutaka kwamba bwana tunataka tukajitegemee, a a. Isipokuwa pale kituoni ambapo sisi tulikuwa wanamuziki walikuwa wengi. Wanafika hata 100 na kitu. Sasa wote walikuwa wanahitaji nafasi hiyo hiyo kwamba Yamoto baadaye ukishatoka wasanii wengine wafanyeje? Watoke nao watolewe, kwa sababu Yamoto washakuwa wakajitegemee, wasanii wengine nao waje wakue, watengenezwe, wakishakuwa maarufu nao wakajitegemee, waje wasanii wengine. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Kuna Kuna wale wanaohoji ambao wanasema Aslay alikuwa chanzo cha kuvunjika kwa kundi. Je, ni kweli ama ni story tu za watu binafsi?
Wasimpakazie ubaya Aslay wala wasimbebeshe, yaani wasiamue kumbebesha Aslay ubaya wa kwamba Aslay ndio chanzo wa Yamoto kuseparate. Hapana. Wakati ulifika, lakini pia kuna sababu za watu wengine tofauti ndio ambazo ziliingia katikati kusababisha bendi ivunjike. Lakini si Aslay. Aslay naye pia hakuwa na uwezo wa kuvunja bendi kwa sababu yeye pia ni mmoja kati ya wasanii waliokuwepo ndani ya bendi. Kwa hiyo unawezaje kuharibu kibarua chako mwenyewe ambacho unajua kabisa ukiacha kazi ni kazi kupata kazi.
Sasa tuzungumzie pia Yamoto, manake Aslay sasa yuko Sony Music. Tumeona Mbosso ametoka na jana ametoa EP yake. Wengi labda wanahoji, labda wale wenzake ambao walikuwa Yamoto wangekuwa pale kumsupport pale Mlimani City, lakini Enock Bella ni kwamba sasa hivi tunavyozungumza huko labda Kenya. Labda ni kwamba hakukualika ama nini ambacho kilitokea?
Sikupata taarifa yake, lakini sio kwa ubaya. Unajua yeye tayari alishajua mimi nipo wapi. Umeona? Na nilimwambia kuwa bwana mimi nasafiri, lakini usafiri kwangu unajua kwa sababu mara ya kwanza. Kwa nini mara ya kwanza nilikuwa Bennett sana na Mbosso? Maana baada ya Yamoto mimi nilikuwa karibu sana na Mbosso kuliko msanii yoyote wa Yamoto. Kwa hiyo ukaribu wetu ulikuwa ni kwa sababu yeye mwanzoni alikuwa hana management na mimi sina management. Tunasapotiana wenyewe kwa wenyewe. Bila mtoto kujua, anaamini kabisa kwamba Yamoto bwana wapo, lakini mbona tuelewi kama wamevunjika, lakini walikuwa hawajui. Kwa hiyo tulikuwa mimi na yeye tunahangaika. Baada ya Mbosso kupata management, mimi nikawa sina management. Watu walikuwa wanaamini mimi bado ni Yamoto na niko chini ya Fela. Unanielewa? Kwa sababu identity ya Yamoto ni Enock Bella, si ndio? Kwa hiyo mimi nikawa napata nafasi kwa Mbosso mara nyingi kwa sababu yeye alikuwa tayari wale waliomshika mkono kwanza kumuonyesha channel, fanya hivi, fanya hivi. Lakini mimi kwangu mimi ilikuwa ni changamoto kupata hiyo connection kwa sababu nimetoka kwenye mikono ya management. Kwa hiyo sikuwa na connection yoyote, kila kitu nilikuwa nafanyiwa under management. Kwa hiyo Mbosso ndo alikuwa anatoa nafasi ya kwamba bwana Bella njoo pige hivi, pige ili mimi niweze kupata zile connection sasa. Onana na huyu, ingia na huyu, huyu unamjua, fanya hivi, huyu hivi na hivi. Kwa hiyo nilipojishika na kusimama mwenyewe sasa ni rasmi sasa kuendeleza kile nilichokuwa na pale nilipoishia niendeleze mwenyewe. Si unaelewa, niendelee kukomaa mwenyewe. Kwa hiyo ndo sababu kubwa inayofanya sasa yeye asiniite kwamba Enock pia naweza nikampotezea muda wake, wakati sasa hivi inabidi yeye sasa akue kwenye ile nafasi ambayo mimi nilimwachia aendeleze pale alipoachia. Kwa hiyo ndio umeona hivi mimi naendeleza mwenyewe. Mimi nipo huku, wengine kaingia huku, mwingine kaingia huku. Kikubwa muziki uendelee na tuendelee kukuza pale tulipopacha.
Labda ulipopata taarifa za kwamba anaondoka Wasafi, labda ulishtuka kuona labda wengi wanasema Wasafi ni lebo kubwa, mbona Mbosso aondoke? Labda ilikushtua ama uliona tu ni kitu cha kawaida?
Ilinistua kidogo kwa sababu, tena sio kidogo, ilinistua sana kwa sababu kila mtu aliyekuwa nje anaamini Wasafi ni eneo muhimu. Umeona? Na anaamini kwamba ukiingia Wasafi wana umetoboa na uwezi kuwa na njaa tena. Sasa inakuwaje wewe ukahame benki? Si unaelewa?
Nakuelewa.
Yaani kila mtu anaamini kwamba ukiingia Wasafi sasa umeingia benki.
Naam.
Umeona? Ndio utafanya muziki wako, utafanya sanaa yako, lakini malipo yake ni mazuri tofauti na lebo yeyote Tanzania. Si unaelewa? Kwa hiyo sio Tanzania tu, East Africa, yani unaamini kwamba Wasafi ndio pekee lebo pekee ambayo inaweza kukufanya ukawa mkubwa zaidi na ukavuna pakubwa. Sasa ni sawasawa na benki, unaamini kwamba ukishaingia tu, yani wewe ukishamiliki benki wewe maisha yako umetoboa. Sasa inakuwaje unakimbia benki? Si unaelewa? Kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi, yani kwamba kwa nini nilishtuka, lakini baadaye niliamini kwamba kwa sababu mimi mwanamuziki niko ndani yake, nikaamini kabisa kuna jambo ambalo limefichwa liko ndani yake. Ni ngumu sana wewe kufanyaje kulitambua. Siri ya mtungi wanasema Swahili aijuae kata. Kwa hiyo sasa yeye ndo kata mwenyewe, alivyoingia kwenye mtungi alijua kwamba kuna jambo gani. Kwa hiyo sisi wengine sasa ambao wabebaji tu wa kuweka kichwani, tusiwe sasa watu wa kudiscuss sana. Kwa hiyo mimi sikutaka hata yaani kujaji ile sana, lakini sikutaka kumuuliza, lakini tayari tu akili yangu ya kiutu uzima nilishajua kwamba okay sawa.
Kwa hiyo hata hujawahi kumuuliza labda kama hicho kilimtoa Wasafi?
Umeona eh? Nishajua kabisa panapopiga kelele ujue kuna tatizo.
Kuna peji za umbea ambazo kipindi Mbosso yuko kimya kabla hajatoa EP yake alikuwa anasema ndio hivyo basi ashafulia ukitoka Wasafi, kwa sababu wengi wanaamini ukitoka Wasafi hauwezi kurudi tena.
Labda ilikuwa na kukata kuona labda kama media kama za page zile za umbea Tanzania zinaandika vitu kama hivyo kuhusu kwa Mbosso, na labda uzungumzie kipaji chake pia Mbosso, sasa kama solo artist unaona bado anaweza kumanuva ama anahitaji bado msaada wa Diamond hata akiwa solo artist?
Cha kwanza, Mbosso ni rafiki mkubwa sana wa Diamond. Unaona, hiko ndo watu ambao wasichokijua. Na pia Mbosso ameondoka Wasafi hakuchajiwa hata senti 5. Umeelewa? Kwa hiyo Mbosso hata kutoka kwake Wasafi pia hata Diamond pia ana support yake pia kwa Mbosso na ana mchango wake pia kwa Mbosso. Kwa hiyo mimi sioni ubaya wa kile alichokiamua kwa sababu sijui ndani yake, lakini pia alichokiamua ana maana nacho. Umeona, ana maana nacho na kina maana kubwa sana upande wake, na hawezi kufeli kwa sababu pia Diamond ameridhia. Sijui unanielewa? Ni yule mtu ameridhia alafu bado wana chemistry. Kikubwa tu tofauti ni kwamba aliamua sasa kwamba bana bro, bana 1 2 3, au okay sawa, it's okay, bana hiyo ni sawa, nenda kafanye hiyo. Basi.
Na labda sasa hivi ambayo tunaona maana tunaamini Beka pia labda hana usimamizi, wewe huna usimamizi, sasa Mbosso ni solo artist, labda ambaye yuko kwenye uongozi sasa ni Aslay peke yake. Labda kuna possibility ya kwamba mnaweza kurudi na kuwa Yamoto ama hata kutoa kitu cha pamoja kwa ajili ya mashabiki zenu?
Kwanza Mbosso hayuko peke yake. Umeona? Yupo na mtu. Na lazima awe na watu. Kingine, Aslay yuko na watu. Beka pia yupo na watu pia. Hata mimi pia nipo na watu. Mimi matajiri wangu mimi ni wale mashabiki wanaosupport kazi zangu. Sinaelewa, na siwezi kufeli wala kukwama kupitia wao. Na ndio maana mpaka nimefika hapo utajiuliza nimekujaje kwa mguu. Sinaelewa? Ni kwa sababu ya wale ambao wanaonesha love yao kwangu. Bwana Enoki, tunakukubali, tunakuheshimu, tunakupenda, endelea kufanya muziki. Na ndio maana mimi nipo hapa tunapiga story mimi na wewe ndugu yangu, si ndio? Kwa hiyo kufanya jambo au ngoma ya pamoja kama mwanzoni, hiyo sasa ita depend baina yetu sisi kukutana wenyewe. Lakini hapo sasa kwamba labda kila mtu kashajichokea zake, kwamba kwa nini sasa nishajichokea kwa napiga mwenyewe mimi leo ngumu. Sasa wewe sikiliza, wewe njoo njoo, kwani hatuwezi kutengeneza kitu hapa? Lakini sasa umeona mapenzi ambayo sasa hivi hapo, ninachoamini Yamoto sasa hivi hata wakutane tena pap, waje wafanye kitu kile pap, na imani itakuwa kikubwa zaidi. Umeona, kwa sababu bado mapenzi yale na kiu ile ipo. Ila sasa kutakuwa kuna utofauti kidogo, kwa sababu tulishaonesha ladha za utofauti tofauti wa kila mtu. Kila mtu ashatamani yani kuona, natamani, bwana, natamani hapa akikuja mtu fulani apige naye, au mtu fulani aje kupiga show yake peke yake. Si unaelewa ile? Kwa hiyo lazima utofauti utakuwepo tu kidogo, japo ndio utapatikana support na nguvu itapatikana kubwa, ule upendo utakuwepo, lakini bado kutakuwa kuna nguvu kubwa sana inayohitajika hapa kati. Na lazima tutoboke kweli kweli mifukoni, kwa sababu lazima hiyo pushing yetu sio ya kawaida kulingana na pale tulipokuwa tumeacha mara ya kwanza. Yani pale kuparudisha inakuwa ni ghali kuliko kuanza kitu kingine kipya.
Labda nikuulize hili swali manake kitambo WCB kianza watu walikuwa wanaamini kwamba labda kutoboa msanii mpaka uwe kwenye lebo. Lakini baadaye tukaja tukaona sasa kwa mfano lebo ambazo ziko kama WCB wasanii wanatoka, tumeona Konde Gang wasanii wametoka karibia wote, kuna King Music. Labda unahisi upepo ule wa watu kumilikiwa na lebo sasa umeanza kupotea na watu wameanza kujiamini kufanya kazi wenyewe?
Kwanza upepo wenyewe wa sanaa umeyumba. Hicho cha kwanza hiyo. Upepo wenyewe wa muziki kidogo umebadilika na umechange tofauti na mara ya kwanza. Kwa hiyo kila mtu anaitetea nafsi yake. Si unaelewa ni? Yani kila mtu arabi nafsi yangu. Si unaelewa? Kwa hiyo sasa kwamba arabi nafsi yangu hiyo inakuwaje? Ni kwamba yule mtu ambaye anakusimamia wewe kwenye lebo naye ni msanii pia kama wewe. Anatamani au anahitaji nafasi kubwa ambayo wewe pia unatamani uifikie. Yeye pia ndo nia yake ifikie. Kwa hiyo unakuwa ni changamoto kuweza kukupatia wewe nafasi ufikie pale wakati ikiwa yeye pia anahitaji hiyo nafasi. Kwa hiyo sasa unakuta yeye pia yuko busy kujitengenezea yeye nafasi yake mpaka unaona anakusahau. Kwa mpaka aje kukumbuka wewe sasa, yeye kashapiga hatua nyingi sana mbele, ikiwa yeye anaamini kwamba anafulia muda wote.
Hiyo ndo yani, hiyo ndo hofu ya msanii yeyote aliyekuwa mkubwa. Ana hofu, ni sawasawa kama tajiri yani, kwamba ana hofu muda wote kuwa maskini tu. Kwa hiyo anahisi kama atakipoteza 50 yake, yani atakuwa maskini. Kwa hiyo lazima tu apambane, asilale kuhakikisha ile 50 inakuwa nyingi. Kwa hiyo ndivyo hata ule msanii jinsi anavyokuwa, yani anakomaa kila siku, yeye hawezi kuwa mkubwa maintain yani. Unajua kuna raha bwana, kila siku namsikia, "Ah, enock Bella, enock Bella." Alafu imagine sasa mimi ndo nimemtoa Bancho sasa. Ah, Bancho, Bancho, enock Bella wamzungumzie tena. Ndicho kilichopo. Kwa sio upepo tu kwamba bwana upepo wa lebo, wa kufa, sio nini wasanii kutokuwa na lebo, a a. Isipokuwa sasa tupo chini ya wanamuziki wenzetu ambao wanamuziki wenzetu nao wanataka kuwa wakubwa kwenye nafasi ambayo sisi tunaamini tukiwa nafasi zao tutakuwa wakubwa zaidi. Kumbe mwenyewe pia anataka kuwa mkubwa zaidi ya pale ambapo alipo, kwa sababu kila siku unajifunza mwanadamu.
Tukimalizia kabisa, labda kwa Mombasa tutegemee collab labda na wasanii wa hapa, na labda unawaangalia wasanii gani?
Collaboration nimeshazianza kwa uchache tu, chache, lakini kwa wale vijana ambao niliona wana uhitaji kweli na nia ya dhati sana ya kufanya mziki mzuri. Lakini pia kwa wasanii wakubwa ndio niko katika mazungumzo nao kuweza kutengeneza kazi kubwa. Kama mtakuwa mmeona hata juzi kati nilikuwa na Timi Tidate, nilikuwa naye pia kwenye mazungumzo hayo ya kufanya collaboration na kufanya vitu vikubwa sana, na pia bado kuna wengine kwa sababu pia nimeshavuka kwa Waire tayari tumeshaua, bado kuna wasanii wengine, na ilikuwa kidogo tu kupiga dubwana na Legend Nameless, lakini nao kidogo ikawa naambia mdogo wangu we, kama mimi nawahi kuna contact na wahi Tanzania chapo hapo basi tutaambizana. Hiyo contact nayo ilikuwa ni ushuzi kwa, lakini ikawa ni hivyo, lakini anyway nimegeuka, najua tutafanya vitu vingi sana na wasanii wakubwa wa Kenya.
Swali la mwisho kabisa, wewe ni msanii ambaye umetokea katika bandi na Master J ni producer ambaye anaheshimika sana Tanzania. Alishawahi kusema kwamba after ile awards za Trace kwamba baada ya Marioo kuperform vile ambavyo aliperform na watu kuanza kumshambulia mitandaoni, akasema kwamba yeye anaamini kwa Kenya ndio wasanii wazuri sana kwenye bandi kuliko Tanzania, na ikawa ni kitu kikubwa, maanake pia alimtaja Alikiba akimtaja kama mbana pua. Je, kwako unahisi ambaye msanii umetokea katika bandi, unahisi kwamba labda kuna hiyo tofauti kati ya Kenya na Tanzania kwa muziki wa bandi?
Unajua cha kwanza, wakati mwingine sio kwamba kila mtu anajua anachokizungumza. Umeona? Kila mtu anazungumza anachokiamini yeye. Yeye alizungumza baada ya kumwona Bien amefanya vizuri kwenye ile concert, si ndio? Marioo pia sio kwamba alifanya vibaya sana, isipokuwa unajua sio kila siku zinafanana. Kuna wakati mambo yanaenda vizuri, kuna wakati mambo yanaenda vibaya. Ndio maana Mwenyezi Mungu hakuwahi kubagua wanadamu. Chizi wa Mungu, mzima wa Mungu. Kwa hata shabiki pia wanatakiwa uamini kwenye kile, yani utakuwa uwe mzalendo wa kitu chako. Yani kwamba akikosea wewe ndo kwanza utakuwa umpe nguvu, sio uanze kumkosoa. Kwa hiyo aliamini hivyo. Na pia yeye mwenyewe anaamini hata Master J yamoto ilikuwaje. Ana anajua ilikuwaje. Kwa sababu nakumbuka tuliwahi kufanya show moja yamoto Band, Sauti Sol, na alikuwa The Skylight Band. Sauti Sol wanajua yamoto ni akina nani kwa kile kipindi kilichofanya, wanajua walikuwa ni akina nani. Kwa hiyo yeye anachokizungumza hivyo anazungumza kufurahisha baraza wakati mwingine. Unajua wakati mwingine juu mkiwa mmekaa wote sura zenu zimekunjamana mmenuna, unajua haipendezi. Kwa hiyo wakati mwingine pia lazima atoe hata kibonzo au kibwagizo watu wacheke, shule iishe. Lakini ukweli wa Kenya pia wana perform vizuri sana bendi. Sana. Kwani mimi mwenyewe mpaka natamani sometime na mimi hapa sasa hivi yani ningekuwa naenda kuperform na bendi sehemu, kwa sababu najua muziki wa Kenya bendi ina nafasi kubwa. Nishawahi kufanyaga show moja Kenya na bendi na ilikuwa ni noma sana. Mpaka wale Wakongomani walinichukia kwa sababu walikuwa wameitwa pale kama kufanya show. Mimi kuingia nikaimba nyimbo mbili, wakanaambizana mfukuze, mfukuze. Ilikuwa hivyo, lakini hivyo, ila kikubwa nashukuru sana Captain TV kwa kile ambacho mumekifanya kuweza kukaa na mimi, kuweza kuzungumza na imani. Hata wale ambao wananitazama watakuwa wameenda kujifunza vingi, watakuwa wamepata vingi ambavyo walikuwa hawatarajii kuvipata kwa hivi karibuni, lakini mmeenda kuwapelekea. Kwa hiyo shukrani sana, support kubwa nahitaji kutoka kwenu, na bado muziki wangu naendelea kufanya na nimeshatimba hivi, nimetia timu, tuwe pamoja na Mungu atubariki wote, maisha yaendelee mbele. One Captain.
Shukran sana.
Kuna swali moja nilikuwa nataka uweke wazi kiasi kuhusiana na juzi nimepiga interview na Ostaz Juma Nairobi pale, na akawa anazungumza kuhusiana na awards ambazo zinafanyika Tanzania. Alizikataa kama zote akisema kwamba zina figisu nyingi sana, yeye alizozisifia ni Grammy Awards, vitu kama hivyo za juu juu. Labda kwako wewe, kwa sababu wewe ni msanii wa Tanzania, do you think kwamba hizi awards ambazo zinafanyika bana Tanzania, Tanzania Music Awards TMA, that is, unahisi kwamba labda kuna figisu figisu nyingi ama mwamba labda anazungumza tu kutafuta attention?
Mimi mwenyewe kwanza hizo tuzo hata nisiwe muongo, wala nisiwe mnafiki, mimi mwenyewe sizielewagi, eh? Yani nisiwe muongo, yani sizielewagi juu kwa sababu gani? Kuna watu wanakuwa yani wana ulazima wa kupokea tuzo lakini hawapokei. Umeona? Kwa hiyo unakuta tuzo imeenda kwa mtu ambaye sometimes sio sahihi ambaye anapokea hiyo tuzo. Na hiyo umeshaiona. Unajua hivi leo mtu kama Prince Dully Sykes kutopokea tuzo hata siku moja, bro, sio kitu cha kawaida, kwa sababu Dully Sykes ni legend ambaye tuseme msanii wa kwanza wa Bongo Flava Tanzania. Dully Sykes. Yaani ukimtoa anaitwa Mr. Paul, ilikuwa ni Dully Sykes kwa kizazi cha vijana kama sisi ambao Bongo Flava. Umeona? Ni Dully. Kwa hiyo Dully ana heshima kubwa sana kwenye industry. Huwezi kusema Bongo Flava kwa moja sema Dully, yani Bongo Flava ya Dully. Si unaelewa? Ehe. Kwa hiyo hivi imagine kwamba haikuwahi kuona thamani ya Dully. Kwa hiyo pale ndo ambapo naweza kusema watu wengi sana waliwahi kuona kwamba waendesha tuzo waliwahi kumistake sana kuto kufanya jambo kama lile, kwa sababu wanamuziki pia wakubwa wengine ukiacha Dully walikuwa wanaenda kuchukua ushauri kwa Dully. Dully alikuwa anawapa majina, akikupa jina lako kwambia wewe nakupa jina una hit, na una hit kweli, si unaelewa? Mtu kama unaweza kusema leo mtu kama Diamond pia Dully aliwahi kutoa jina lake, umeona eh? Wapo wasanii wengi, lakini pia Dully alikuwa akikwambia wewe fanya hivi, badilisha, una hit, unaenda na inaenda kweli, si unaelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye pia wakati mwingine walibidi wampe kama thamani, wamweke karibu kumtengenezana. Sio huyo tu, kuna wanamuziki wengi sana, wanamuziki wengi. Hata kipindi cha Yamoto tuliweza kupokea tuzo moja ikiwa tumefanya vitu vikubwa sana na kupokea tuzo nyingi sana duniani, lakini hakuona ile nafasi ya mwisho siku hivyo. Lakini kwa sasa hivi nadhani zipo. Kwa hiyo watu wengi wanaotazama wanatazama sana tuzo za mbele, kwa sababu hawataki tena kubaki pale pale walipokuwa mwanzoni, wanataka kusogea mbele.
Bana, nimeshukuru sana kupiga story na wewe.
Shukrani sana.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.